Na mtazamaji, karibu. Wakazi wa kaunti ya Makueni wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za kupata huduma za afya kwa bei nafuu kupitia mfumo wa Makueni Care ulioanzishwa ili kupunguza mzigo kwa wagonjwa. Japo hilo lilizua mjadala katika bunge la kaunti ya Makueni ambapo Spika Douglas Mbilu aliipa serikali ya kaunti hiyo makataa ya siku 7 kuwasilisha ripoti kuhusu mfumo huo na changamoto zinazosababishia wakazi madhila wanapotafuta huduma za afya. Michael Mutinda anaarifu.
Mwakilishi wadi maalum kwenye bunge la Makueni Elizabeth Muli aliwasilisha hoja bungeni akitaka kujua ni kwa nini mfumo wa kutoa matibabu ya gharama ya chini maarufu kama Makueni Care haufanyi kazi inavyofaa. Ni jambo ambalo limepelekea wakazi wengi na hususan wasio na mapato kukosa huduma za matibabu.
I rise to request for a statement from the Chairperson Committee on Health Services regarding the status of implementation of Makueni County Universal Healthcare Policy within Makueni County. In 2016, the county government of Makueni launched Makueni Care, a universal health program that aims to improve access to promotive, preventive, curative, and rehabilitative health services. Honorable Speaker, it has been brought to my attention that registration of the Universal Health Coverage UHC has stalled, collections have reduced, and that residents of the county are suffering needlessly due to lack of universal health care coverage.
Mfumo huu wa Makueni Care ulioanzishwa mwaka 2016 umekumbwa na changamoto si haba, Wizara ya Afya ikitakiwa kuelezea tatizo lilipo, kando na kutoa habari kuhusu jinsi mfumo huo ulivyokuwa ukiendeshwa tangu ulipozinduliwa.
The chairperson should clarify on the following: whether the department is aware of the reduction in collection and stalled registration of UHC. If yes, what has led to the stalling of the registration and reduction in the collections? And two, provide information on those registered per financial years 2020-2021, financial year 2021-2022, financial year 2022-2023, and financial year 2023-2024. Article 43(1) of the Constitution of Kenya provides that every person has a right to the highest attainable standard of health, which includes the right to health care services, including reproductive health care. How does the department intend to assure this right without the universal health care coverage?
Spika wa bunge la kaunti ya Makueni akitoa agizo kwa kamati ya afya ya Makueni kukusanya taarifa kuhusu mfumo huo wa matibabu na kuiwasilisha bungeni katika kipindi cha wiki moja.
This being a matter of fundamental rights, Chairperson, you have to prioritize response to these particular statements and provide a substantive response within 7 days.
Kati ya changamoto zinazotajwa kuchangia kudorora kwa mfumo huo ni gharama ya juu ya kuendesha mfumo huo sawia na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za kaunti kutoka kwa serikali kuu. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Haya, tugeukie mgomo wa KUPPET. Sasa licha ya